Nini ndani yake? Nini ulichofanya kwenye maisha yake? Nini ulichofanya kwenye maisha yake? Nini ulichofanya kwenye maisha yake? Haya, fire, ongea ndani yake. Fire, ongea ndani yake. Ni kama amekufa. Hebu njooni, njoo mshike. Anapata ile baridi. Hebu njoo shike. Shika. Anapata baridi. Eh? Mnamwonaje? Hajakata roho hapo, lakini anapata baridi. Eh? Yaani kama vile yuko kwenye freeze, kwenye fridge. Eh? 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 Mnamsikia? Msiogope. Mama, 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 mama. Mwambie Mungu wangu kama anakata roho. Ona kama ndulia anatoa roho, anachukua roho yake. Akichukua roho yake tunachukua ya kwake. Haleluya. Eh? Kama amekata roho, tunamfufua katika jina la Yesu. Tunamfufua katika jina la Yesu. Tunafufua biashara yake katika jina la Yesu. Tunafufua uchumi wake katika jina la Yesu. Tunafufua nafsi yake katika jina la Yesu. Tunafufua maisha yake katika jina la Yesu. Tunafufua kuanzia sasa hivi. Anaitwa nani? Eh? Dinda. Dinda, nyanyuka katika jina la Yesu. Kwenda mara saba. Nyanyuka katika jina la Yesu. Anaponyanyuka hapa, kila kitu kuhusu yeye kinakwenda kunyanyuka. Umenielewa? Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Nyanyuka katika jina la Yesu. Hiyo ni mara ya ngapi? Bado mara nne. Lakini kuna mtu mmoja umekanyaga uchawi. Nakupa ishara hizi. Umekanyaga uchawi, unasikia maumivu kwenye mishipa ya miguu na miguu yako wakati mwingine inakuwa kama inawaka moto. Na hayo maumivu yanapanda juu, yanakuja mpaka kwenye kitovu. Njoo mbele hapa, nitaongea na wewe mambo mengi. Njoo hapa. Ni wewe. Ndio maana nikisogea karibu na mtu lazima ni sense. Unajua huwa ni kama vile nanili fulani. Sogea hapa. Haleluya. Haleluya. Mara ya ngapi? Anaitwa Ndinda. Nyanyuka katika jina la Yesu. Eh? Nyanyuka katika jina la Yesu. Mara ya ngapi? Nyanyuka katika jina la Yesu. Mara ya ngapi? Nyanyuka katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Biashara yake inanyanyuka. Mshangilie Bwana, mwache anavyonyanyuka, mwache anavyonyanyuka. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Na kuanzia leo ninatamka, simama jikaze. Ninatamka kuanzia leo hii, uchumi wako, maisha yako, biashara yako na kila kitu unachokifanya kikastawi. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.